Mhalifu wa makosa ya mauaji na ubakaji kutoka Afrika Kusini, Thabo Bester, amekamatwa jijini Arusha nchini Tanzania baada ya kusakwa kwa muda mrefu. Bester, mhalifu maarufu kutoka Afrika Kusini anayejulikana kama muuaji wa Facebook. Bester mwenye umri wa miaka 46 alipata umaarufu kufuatia namna alivyokuwa akiwarubuni wanawake kupitia mtandao wa Facebook, ambapo mwaka 2012 mahakama nchini humo ilimtia hatiani kwa kosa la kuwarubuni wanawake wawili na kuwabaka na kumuua mmoja.
That were producing luxury content.
Bester ambaye alikuwa akitumikia kifungo cha maisha jela kufuatia kosa hilo la mauaji alitoroka katika kituo cha Mangaung huko Bloemfontein mnamo Mei 2022 baada ya awali kuaminika kuwa alijiua kwa kujichoma moto. Lakini polisi wa Afrika Kusini waligundua mwezi uliopita tu Jumamosi, waziri wa sheria Ronald Lamola alisema Bester alikamatwa na mamlaka ya Tanzania Ijumaa usiku pamoja na mwanamke ambaye inasemekana ana uhusiano wa kimapenzi na mtu mwingine. Bester aliaminika kufa baada ya kujichoma moto akiwa nyuma ya gereza, lakini mwishoni mwa mwezi Machi polisi walisema vipimo vya DNA vilifichua kuwa mabaki yaliyokuwa yameungua yaliyopatikana katika seli yake yalikuwa ya mtu mwingine. Kwenye mtandao wa kijamii, kabla ya kuwabaka na kuwaibia, aliua angalau mwathiriwa mmoja. Mwaka 2012 alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa ubakaji, wizi na mauaji. Watatu hao walizuiliwa katika jiji la Arusha kaskazini mwa Tanzania, karibu na mpaka wa Kenya walipokuwa wakijaribu kuondoka. Washukiwa hao walikuwa wamefika Arusha wakitokea Dar es Salaam, ambapo kila mmoja alikuwa na hati za kusafiria kadhaa. Kupitia taarifa kwa umma iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi nchini Tanzania, David Misime, imesema mipango ya mawasiliano ya kisheria ndani na nje ya nchi inaendelea ili taratibu zingine za kisheria zichukuliwe dhidi ya watuhumiwa hao. Shaka kuhusu kifo cha Bester iliibuliwa kwa mara ya kwanza na chombo cha habari cha Ground Up mwezi Novemba mwaka jana, na mara baada ya taarifa hiyo polisi walianzisha uchunguzi mpya wa mauaji baada ya uchunguzi wa maiti kubaini mwili uliopatikana seli ya Bester ilikuwa imekufa kutokana na majeraha ya kichwani kabla ya kuchomwa moto. Utambulisho wa mwili huo bado haujajulikana. Mapema wiki hii polisi walivamia nyumba moja katika kitongoji cha tajiri cha Johannesburg ambapo Bester alidhaniwa kuwa alitumia kama sehemu ya mafichoni. Hata hivyo, tayari ujumbe wa Afrika Kusini umeanza safari ya kuja nchini Tanzania kuwarejesha wakimbizi hao. Kampuni ya usalama ya kibinafsi ya Uingereza G4S inayoendesha gereza alitoroka Bester imesema wafanyakazi watatu walifukuzwa kazi kuhusiana na tukio hilo. Mbali na Bester, wengine ni Dr. Nandira Magudumana na Zakaria Albert. Wote wanashikiliwa na jeshi la polisi nchini Tanzania. Asia Gamba, Mwanzo TV.